Najua ni Gaucho, Ghetto President. Leo nilikuja, ni mwezi wa Ramadhan ambao nilitembea kwa mosque kadhaa kwa ku make sure kwamba vijana wetu kesho pia wamepata mbuzi ya kusherekea hii siku ya Ramadhan. Na kama kiongozi ya nini lazima nitembee kwa kila mosque ambayo vijana wako wazingine hawana uwezo ya kutafuta kitu ya kusherekea kesho. So mi pia nimekuja nimefungua na hao. Kesho nitakuwa side za Huruma, nitakuwa Dandora, nitakuwa Kayole, Jenga huko juu. Lakini yale nataka kuuliza kulingana na history ya Ruto must go, Ruto must go. Hatukatai Ruto zingine amekosea Wakenya. Hatukatai saa zingine watu wamefeel ya kwamba hajafanya kulingana na ile matarajio ya wale walimchagua. Lakini mimi nauliza, wakati wa Kenyatta hatukusikia hii kazi Ruto must, Kenyatta must go, Kenyatta must go. Hata tukisomea historia unaona watu waliwacha Kenyatta na Kenyatta alifanya unyama mingi, aliua watu, alinyang'anya watu mashamba, shamba mingi sana Kenyatta family ndio alibeba. Hakuna mtu alimuandamania. Unaona hii enzi ya Kenyatta ndio akina Tom Mboya, watu wengi akina JM Kariuki nani walipatikana kwa mahindi kama wameuliwa. Hatukukuwa na Kenyatta must go. Tukifika wakati wa Moi ndio ikakuwa Moi must go, Moi must go mpaka akajaribu kupinduliwa na wale walijaribu kumpindua na group ya kina Njonjo akina nani wale walifeel ya kwamba Moi ya deserve kwa sababu hakukuwa anatoka kwa jamii fulani katika hii nchi. Tukirudi tena wakati wa Kibaki, Kibaki alifanya mambo mingi maovu mingi, unaona haikukuwa na Kibaki must go, Kibaki must go, Kibaki must go. Na hapo ndio vijana wengi walitupwa, vijana wengi hata hapo Central vijana wengi waliuliwa na kina Michuki na nani, hatukusikia Kibaki must go. Aliongoza mpaka bado election akakuja kurig, hakukuwa na Gen Z na hakukuwa na Kibaki must go. Tukikuja wakati wa Uhuru, mimi mabeste wangu wengi waliuliwa wakati wa Uhuru. Nakumbuka Uhuru akishinda uchaguzi, mimi nilikuwa mtu wa CORD. Nilienda Uhuru, nilienda pale Kasarani. Tulikuwa watu kama kwa nakumbuka tulikuwa na Nissan hii ya nini. Tulikuwa watu kama 13. Tulikuwa mimi, Devo, nani, Onyiego, tulikuwa na Bena marehemu, tulikuwa na Blackman, tulikuwa na Frank, tulikuwa na Titi, tulikuwa na Bena, tulikuwa na Jevi. Tulienda huko wakisema ya kwamba mimi nilivote Raila au mimi Frank na Onyiego tulivote Raila au wengine walivote Uhuru wakisema ni kijana na kijana amechukua uongozi sasa mambo ya kuuliwa na mambo ya kushikwa na mambo ya kutuka kwa base itaisha. Within only one year hapo ndio nilipoteza marafiki wangu hao wote. Kwa hiyo Nissan yenye tulibeba watu 13 tunaonana watu wawili peke yake, hao watu wengine ni marehemu. So mimi nasema kwa nini hiyo wakati ikukuwa na Uhuru must go. In fact, kama mimi kiongozi niko nao na uchungu sana ni Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu mabeste wangu sasa natembeanga peke yangu kwa mtaa wapi, na kiangalia kando yangu sioni mabeste wangu. Kwa hiyo Nissan, kwa hiyo Noah ambayo tulipanda tukienda Kasarani, watu wakicelebrate Uhuru na Ruto wamepata uongozi, na mimi peke yangu na Viera. Viera kwa hapa area Donholm pia alirudi anafanya vitu zake, hao wengine wote hawako, unaona. So kwa nini hiyo wakati iko Uhuru must go? Uhuru pia aliua watu wengi sana wakapeleka Yala, haikukuwa na Uhuru must go. Kwa nini sasa imekuja Ruto sasa hii tena Ruto must go, Ruto must go? Mimi nasema ya kwamba watu wasidanganyane. Tunajua ya kwamba huyu jamaa hajafanya vile watu wanatarajia, but tukueni sincere na tukueni na nini kwa ndani yetu ya kwamba lazima tukue na uongozi mzuri na lazima pia tukue na ukweli kwa zile vitu tunafanya. Si eti huyu jamaa ako genuine na hata si eti jamaa ako perfect, lakini tumpee time afanye. Na historia must go, must go. Mimi naomba President William Ruto na nini yake, please mprovide vijana kazi. Vijana hawana kazi, vijana hawana kitu ya kufanya. Hizi kazi mtaani bado unapata machief na DO wanaweka unini mingi na ucartel mingi. Unajua nani, unajua chief gani, unajua nani mzee mgani wa kijiji. So mimi naomba kama ghetto president ya kwamba mprovidie vijana pia job zingine apart from hizi kazi mtaani. Kwa vijana wamesoma, wanaweza fanya kwa ofisi, kwa vijana wamequalify kufanya hata kwa makampuni. Msiweke tu vijana peke yake wakuwe tu kwa mto peke yake. Mprovide vijana wapate kazi zingine za maana. Sasa hii polisi ikichukuliwa, iko vijana wanaweza kuwa polisi, iko vijana wanaweza kuwa wanajeshi, lakini hawana mtu wa kushika mkono yao. Na ili mrudishe history ya Ruto must go, lazima mprovidie vijana kazi. Lakini mimi naambia watu, peeni Ruto time afanye kazi ambayo alipewa. All in all, tupendane, tushikane kama vijana. Kwa hii mwezi wa Ramadhani, mimi naombea Waislamu wote mwezi mtukufu Ramadhani ikuende vizuri, na vijana waweke amani mtaani, vijana waweke peace mtaani, na vijana wapendane kila mahali, kutoka Korogocho, Mathare, Dandora, Huruma, kila mahali tukue kitu moja, kwa sababu sisi tunakula mara moja.
Kwa siku. That's why unapatanga vijana wengi mtaa, sura yao na ID nasema vitu tofauti, kwa sababu sura ukiangalia utasema ni mzee, lakini ukiangalia ID ni kijana. Kwa sababu gani? Wanakula kibahati na wanalala late. That's why sura na ID nasema mkiprovide hao nafasi ya kazi na wapate kukula mzuri, sura yao na ID itasema vitu zinafanana. Mimi sina mengi, lakini mimi najua in 2027 nitatafuta MP, sijui ni wapi, aidha Kiharu, hata huko kwa kina Ruto ama huko Machakos, lakini najua in 2027 nita champion interest ya vijana kama niko parliament ama niko senate, lakini hiyo ni ya Allah, Mwenyezi Mungu ndiye atanipea hiyo nafasi. Asante na Mungu awabariki. So ile kitu iko nimeona niwabaie nini ya mbuzi kesho kama marafiki, na mi pia najua hapo mbele nitajoin hii dini.
Inshallah.
So nimetoka huko South B, nilikuwa na kina Tonisto pia nimewawachia huko juu, nikasema huku ni nyumbani, sifai kutoka bila lolote. Ile kitu iko vijana, nawaomba dini ya Uislamu ni dini ya upendo na umoja, na dini napenda amani.
Aye.
Wacha vile imewekwa hivyo kwa nini, mjaribu sana mweke mtaa ikuwe na amani na msikubali kuharibu mtaa, kuhangaisha wazazi wetu na nini, si ndio? Nimesema nimalizane na huko, kesho nitakuwa Dandora, nitakuwa huko Roma, Kayole, wapi, lakini kabla niende huko lazima ningemalizana na Mukuru, hii Mukuru yote. So mimi nimewashukuru, nimesema ile nimewapea hata kama ni ndogo, mmake sure mmeshare. Siko watu wengine hawatakuwa nayo kesho. Yeah, mmake sure mmeshare. Wale tumekuja nao wengine wako wapi? Nimeshinda wengine. Ile nimewapea kama marafiki na mu make sure mmeshare pamoja, si ndio? Ile ya muhimu ni ya kwamba government wajaribu watafutie vijana nini? Kazi.
Kazi.
Kwa sababu hata hizi kazi ya mtaani hizi unapata bado wanaingia na kujuana.
Ndio.
Unajua nani wengine waingie. Mimi nitajaribu juu chini ya kwamba watu wakichukua wanachukuliwa after 2 weeks. Nitajaribu mimi pia nitakuja hapo nijue wale wajachukuliwa ili wachukuliwe. Apart from kazi mtaani, vijana pia government lazima watafutie vijana real job, si kazi mtaani. Kama huku unapata kampuni ni mingi, vijana waandikwe, si ndio?
By the way, walai.
Tunakaa kwa siwe tuko kazi.
Walai.
Vijana waniniwe. Ya pili, hata kama wanasema ya kwamba history ya Ruto must go, Ruto must go, pia government wa consider vijana, na vijana pia mchukue vote na mchukue kura.
Tushachukua.
Hamwezi badilisha nchi, hamwezi badilisha nchi na vita.
Maidi tushachukua.
Nchi inabadilishwa na nini?
Kura.
Kura, si ndio? So wale wanasema oh sijui nini nini, Ruto ajaribu kitu anafanya. Juu tumekuwa na president wengi. Uhuru aliua watu wengi sana, hawakukuwa na Ruto, Uhuru must go. Kibaki aliua watu, mimi mabeste wangu wengi hii mtaa wamekufa enzi ya Uhuru. Unaona, hawakushikwa. Kibaki aliua watu wengi. Kwa nini wakati ikifika wakati wa Ruto ndio mambo imekuwa mingi? Lazima watafutie vijana kazi na lazima pia tupee government nini nafasi. Mimi nikikuja hapa ni Raila kwa, si ni kweli?
Ako hapa baba mwenyewe
Ni Raila kwa hapa. Na ukiona Raila Gaucho kwa hapa ni Raila zingine ndiye amesema Gaucho share na vijana ile akona, si ndio?
Baba na vijana
So mimi naomba nyinyi tusapotiane, vijana kutoka Ruma, Dandora, Mathare, tukweni kitu moja, si ndio?
moja.
Na dini ya Uislamu mnasemanga ni salamu aleikum ama nini? Mnasemanga Ramadhan Karim, si ndio?
Salamu alaikum. Idi Mubarak.
Idi Mubarak. Lakini mimi nakuja kujoin hii dini yenu. Na mimi nimesema na mimi nataka tu jina ya Muhammad Ali.
Kabisa.
Jina yangu napewa. Si jicho pevu. Mimi napenda jina Muhammad Ali kwa sababu ya ule boxer, ule Muhammad Ali, ule boxer. Alipigana vita mingi sana nje ya ring kuliko hata ile alipigana ring. Kwa sababu aliongea mambo ya racism, mambo ya tribe, mambo ya ubaguzi ya rangi. Sasa ndio maana nataka hiyo jina. Si mimi sitaki kuwa mtu wa news. Si ndio? So ile nawapea please, ni vile hao warembo ni wachache, nitakupea tu nini juu hapa kijiji watu wanaoshana. Si ndio? Juu vijana, mu make sure mmepanga mubai kesho mbuzi mkule vijana Waislamu, si ndio?
Kiongozi panga kazi, kiongozi. Kiongozi.
Kiongozi.
Ndio.
Kiongozi.
Ah, wacha wangekuwa hapa wengi ningekunini. Siwezi kupea do yao wengine. Hapana, hawezi kukutuma. Kesho nitakuja kuwaona. Ha?
10.
Eh, shika hii. Wewe hiyo utafuta nini?
Haina mambo.
Hao.
8,000. Warembo yuko, mimi ndo niko. Wewe.
Hapa tena ujotera. Ndio. Si ndio? Si ndio? Ah? Vijana ni huko. Vijana ni huko. Sawa. Hapa hii ni wazee. Ah, wacha, hapana, wacha.